Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu washiriki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Khalfan Abdullah Salim ambaye ni mratibu wa mhadhara wetu wa leo. Niko pamoja nami Sheikh Muhammad Badamana ambaye ndiye mzungumzaji mkuu wa mhadhara huu. Hivyo kwa mara nyingi na nyingi na nyingi ni washukuru kwa kujumuika nasi asubuhi hii katika mhadhara huu. Kadhalika vile vile ni mshukuru mzungumzaji wetu Sheikh Profesa Muhammad Salim Badamana kwa kukubali ombi letu kujumuika nasi kuweza kutupa faida kutokana na tukio muhimu la hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu washiriki, sasa tutaanza mhadhara wetu huu na ningependa kuanza kwa utambulisho mfupi wa shirika la Abrar. Abrar ni taasisi ya mafunzo na ushauri katika masuala ya fedha ya Kiislamu ambayo ofisi zake ziko Nairobi na jijini Dar es Salaam. Tunafundisha namna ya Muislamu anavyopaswa kuamiliana na mali yake na namna ya huduma za kifedha za Kiislamu zinavyopaswa kutolewa kwa kuzingatia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengi kuhusiana na Abrar Consult unaweza ukayapata kwa kupitia tovuti yetu ambayo ni www.abrarconsult.co.ke. Baada ya utambulisho huu mfupi, ni mtambulishe mzungumzaji wetu, shekhe wetu Profesa Muhammad Salim Badamana. Yeye sio mgeni kwa wafuatiliaji wa mawaidha katika idhaa mbalimbali na ndani ya nchi, yani ya Kenya, na nje ya nchi ya Kenya. Sheikh Salim Badamana ni mbobezi katika fani mbalimbali, fani za sayansi za wanyama, lakini vile vile ni mwanachuoni wa masala ya dini ya Kiislamu, na hivi sasa jambo kubwa ambalo amekuwa akilifanya kwa muda mrefu ni tafsir ya Quran. Ni project ambayo anaendelea nayo kwa muda mrefu, kurekodi tafsir ya Quran, na vipindi hivi vinaonyeshwa katika idhaa mbalimbali Nairobi, kadhalika vile vile Dar es Salaam. Kama nilivyotangulia kusema, ni mlinganiaji, ni mwalimu, ni mzazi. Tuna furaha kubwa pamoja na majukumu yake mengi ya kidawa kuweza kukubali ombi letu kuja kutupatia faida katika mada hii muhimu. Hivyo basi niseme asante sana na jazakallahu khair Profesa kwa kutenga muda wako wa thamani, na tunakuombea afya njema na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na kuwekea katika mizani ya kheri zako kwa yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya na faida kubwa ambayo imekuwa ikipatikana kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia juhudi zako. Ndugu washiriki, mengi unaweza kuyapata juu ya Sheikh Badamana kwa kupitia website yake ambayo ni www.badamana.com. Utaweza kupata tafsiri mbalimbali ambazo ameshazifanya na ziko katika website hiyo, lakini pia waweza kupata tafsiri zake au tafsiri alizokuwa amezifanya kwa kupitia YouTube channel yake ambayo vile vile inatambulika kwa jina la Profesa Badamana Tafsiri ya Quran. Kama nilivyoeleza, hili ni jambo ambalo profesa amekuwa akilifanya kwa muda mrefu sasa, na tumwombea taufik aweze kukamilisha jambo hili muhimu sana kwa manufaa ya Uislamu na Waislamu katika upande huu wa Afrika Mashariki au kwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa maelezo na kwa faida na wanasih muweze kutembelea website hiyo yake na vile vile YouTube channel yake kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo ni washukuru nyinyi ambao mmetenga muda wenu kuweza kujumuika nasi asubuhi hii, na inshallah taala tutampatia Profesa risali moja aweze kutuwasilishia mada hii, na baada ya sali moja tutafungua uwanja wa maswali au michango. Natambua wapo ambao wamejumuika nasi ambao wamefanya utafiti wa muda mrefu katika masala ya hijra, ni mashehe zetu vile vile ambao tutajua mpo katika forum hii. Tutatoa fursa baada ya mazungumzo ya profesa mweze na nyinyi kutoa mawili matatu, kusema mawili matatu kuhusiana na swala hili, na vile vile kutakuwa na muda wa maswali. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Profesa, natumai unanisikia vizuri.
Naam, nakusikia vizuri.
Falyatafaddal mashkuran majuran insha Allah. Karibu sana.
Jazakallah khair. Bismillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim. Ndugu zangu na dada zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namshukuru ndugu yangu Al-Akh Khalfan Abdallah kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuzungumza mada hii. Mada yenyewe kama mlivyoelezewa ni mafunzo muhimu kwa Waislamu kutokana na tukio la hijra. Na hijra hii tunayozungumza ni hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kutoka Makka kwenda Madina. Kwa hakika mitume wote waliopatiwa wahi kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanaamrishwa kusimamisha dini ya Kiislamu, na walikuwa kazi yao ni kufanya jambo hilo. Wakifaulu ndio, ikiwa hawakufaulu, ima ilikuwa Mwenyezi Mungu anawaangamiza kaumu ya wale watu ambao hawakukubali mwito wa Mwenyezi Mungu, na akawaokoa au akamuokoa mtume na wale watu wake Waislamu. Au mara nyingine ilikuwa atampa amri mtume fulani awe ni mwenye kuhama pamoja na watu wake kwenda mahali ambapo waweza kuifanya dini vile walivyoamrishwa. Na hii ndivyo ilivyokuwa. Tukiangalia wale ambao waliangamizwa, twajua kwamba Kaumu Nuh ambaye ndiye awal rusul katika mitume waliangamizwa. Kaumu Ad ambao mtume wao ni Hud waliangamizwa vile vile, na kaumu Thamud ambao mtume wao ni Saleh na wengineo. Ama wale ambao waliambiwa wahame, mmojawapo ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Baada ya kuwa pale alipokuwako Iraqi mambo haiendi sawa, akawa ni mwenye kuhama kwenda Sham, na pamoja na yeye vile vile Lut ambaye yeye ni ami yake au ni mtoto wa ndugu yake, baada ya kuangamizwa watu wake walikuwapo sehemu fulani ya Urdun, ikawa na yeye akaamrishwa ahame na akahama pamoja na Ibrahim alayhi salam, akawa au wote wawili wakawa ni wenye kwenda Sham. Vile vile Nabii Musa alayhi salam alifanya kazi yake Misri, lakini ilipokuwa kazi haiendi sawa, akaambiwa atoke yeye ahame pamoja na Banu Israil bende Palestine na wapekeshe yani maamrisho ya Mola wao, na akawa ni mwenye kufanya jambo hilo. Ama ummati wetu ambayo ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na hijra mbili. Hijra ya kwanza baada ya mtume kuanza kazi yake ya kutangaza dini ya Kiislamu katika mwaka wa 5 mwezi wa Rajab, walipokuwa masahaba wananyanyaswa na kusumbuliwa sana na Makureishi wale ambao ni makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhiari na kuambia wale ambao hawawezi kuishi hapa na shida hizi wahame kwenda Al-Habasha.
Hijra ya kwanza ya Habasha ilikuwa katika mwezi wa Rajab katika mwaka wa 5 baada al-ba'tha, baada ya mtume kupewa utume. Na wakati huo watu 16 walikuwa ndio wenye kwenda Habasha, katika wao 12 walikuwa ni wanaume na 4 walikuwa ni wanawake, kuonyesha vile vile wanawake hawakubaki nyuma katika masala ya kupekesha dini mbele. Kisha ikawa hijra ya pili ambao walikuwa takriban ni watu 100 au 102, katika wao walikuwa ni 82 au 83 ndio wanaume, ikiwa tumemuingiza Ammar ibn Yasir kwa sababu kuna baadhi ya watu wasema hakuwako, na wanawake walikuwa ni 18 au 19. Kwa hivyo vile vile na wao idadi yao ikaongezeka kama ilivyoongezeka idadi ya wanaume. Huo ni utangulizi mfupi. Sasa inshallah tutaendelea katika tukio hili la hijra. Katika kueleza tukio hili, kwa hakika nitajaribu kutaja nukati fulani takriban 8. Suali ni kwamba ni mambo gani yalifanya tukio hili la hijra kufaulu kwa masahaba na mtume wake, wakaweza kuhama kutoka Maka kwenda Madina na wakaweza kuanzisha mujtama wa Kiislamu na mwishowe kuanzisha dola ya Kiislamu. Je, ni mbinu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarbia ya aina gani? Yani ni mafunzo gani na matayarisho gani alitumia Mtume kuweza kulifanya jambo hili liwe ni lenye kufaulu, ili nasi tuchukue mfano wake, na tumeambiwa tufuate kudwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuangalie vile vile kudwa ya masahaba vile vile kwa vile walivyokuwa wakifanya kufaulu kwao huko, ili nasi tukilazimika tujue tutafanya vipi na tufaulu katika mambo mengine, si hijra peke yake. Jambo la kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo tunayapata, alipokuwa akiwapa tarbia masahaba zake, kulikuwa kuna mambo kadhaa. Hapa tunataka kuanza, alikihimiza funzo la ikhlas, kumtakasia dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Hawakuamrishwa na hao walikuwa ni Banu Israila au Ahlul Kitabi na sisi vile vile, ila wamwabudu Mwenyezi Mungu wakimtakasia dini yake, kuwa na ikhlasi na sabri na kuwa na kusubiri na kuvumilia na thabati ala almabda na kuwa imara katika kusimama msimamo anaotaka Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo hili sio wakati huu katika nukta hii kwamba walikuwa watayarishwa kwa masala ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua yeye mwanzo kwamba hijra itakuwa ni lazima kwake, ingawa Waraka bin Naufal aliwahi wakati ule alipokuwa Mtume amekwenda kwake kueleza kwamba huyo aliyekujia ni Jibril, na akasema ya laiti mimi ningekuwa niko barobaro, niko kijana, niweze kukusaidia wewe wakati watu wako watakapokukutoa. Akasema je, watanitoa? Akaambiwa ndio, lakini hakufikiria na hakujua, pengine huenda akawa hawatomtoa. Kwa hivyo jambo la hijra lilikuja baada ya muda, lakini Mtume vile anavyowajenga watu wake, aliwajenga kinamna wataweza kukabiliana na jambo lolote, jambo la hijra au sacrifice nyingine kama tutakavyozitaja baadaye. Tukitoa mfano mchache hapa katika malezi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khabbab ibn al-Arat maarufu katika masahaba waliosilimu mapema na walioadhibishwa sana. Siku moja asema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Kaaba amejinyosha kidogo, yani amelala sio kwa usingizi, na nikamwendea na nikamwambia maneno yafuatayo, na tuangalie jawabu ya Mtume ilikuwa ni jawabu gani. Akamwambia, ala tastansur lana, ala tad'u Allah lana, wameadhibishwa, wameteswa, wenye kufa wamekufa. Je, ya Rasulullah, kwa nini hutunusuru sisi au hutuombei dua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa makini na uso wake ukabadilika, kutaka kufundisha darsa la sahaba huyu na wengineo. Akamweleza kwamba waliokuja kabla yenu nyinyi walipitia mambo magumu kweli kweli, mpaka mtu anakuwa ni mwenye kukatwa na msumenyo wa chuma, yani mpaka akakatwa vipande viwili na wakasubiri. Lakini nyinyi mna haraka, dini hii itakuja kuja mpaka wawe watu wanaweza kusafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramut, na hawaogopi chochote ila labda waogopa mbwa mwitu kwa wanyama wao. Lakini kama alivyosema, walakinakum tastajilun, au katika riwaya tastajiluna nasrallahi almuhaqqaq, nyinyi mna haraka kupata nasri ambayo Mwenyezi Mungu ashahakikisha itakuja. Mtu ataweza kuona kwa nini hatuwezi kumuuliza Mtume anakasirika haraka namna hii kwa mambo haya. Ni kwa sababu ataka kuwafundisha watu kwamba dini kwa hakika haiji kiurahisi, na ufanifu katika dini na kufaulu na kusimamisha dini ya Kiislamu si jambo rahisi. Kwa hivyo akaanza kuwapatia tarbia Muhajirin kwa namna kama hiyo. Tukija katika nukta ya pili, nukta ya pili ni asiria atama wa tadarruj, yani Mtume mambo yake mengi alikiyapeleka kwa siri, na nitaonyesha, na kwa tadarruj, hatua kwa hatua. Hapa ndio dua tataka tufikirie sisi, tutaka leo hatujaanza Uislamu, kesho tusimamishe ukhalifa, watu hawajatayarishwa, hakuna jambo lolote ambayo mtu amejipanga kikweli kweli, haiendi mambo namna hiyo. Siria ya jambo la dini lilianza kutoka Muhajirin, kutoka Mtume alipoanza, alianza miaka mitatu na dawa yake ni asiri, bali dawa yake alikuwa akiifanya katika Darul Arqam ambaye hakuna alikuwa akiijua. Ikakaa miaka mitatu, na hata mwaka wa 4 ilipoanza kueleza watu kufanya dawa jahri waziwazi, hawakujua watu wengi, au kile yule ambaye si Muislamu alikuwa hajui Darul Arqam iko wapi. Bali tuambiwa mpaka Umar aliposlimu, na Umar alislimu katika Dhulhijja mwaka wa 6, alipokuwa ni apelekwa kwa Darul Arqam asilimu, ilikuwa haijui iko wapi, na Umar alikuwa ni adui mkubwa na afuata mambo ya Uislamu kweli kweli, kwa pinga angejua, lakini hakupata kujua. Kwa hivyo kuwa mambo yenda kisiri ndilo jambo ambalo latakikana kwa kila lile jambo ambalo lataka mtu achukue hadhari, na mambo mengine yatafanywa kwa dhahiri. Je, tadarruj, kwenda hatua na hatua, ndiyo hali ya dini ya Kiislamu. Mtu anaamrisha mambo ya faradhi kabla ya sunna, mtu anakwenda katika mambo ambayo na usul kabla alfuru', mambo ya misingi kabla kwenda tanzu. Mtu huenda hata katika fiqh dawa, na anaitaka hayo atakwenda katika usul dawa ya Dr. Abdul Karim Zaidan, yani utaona amekwambia mambo gani. Kwa hivyo tukienda katika masala ya tadarruj hapa pia ni kwamba tuanze kuangalia tarbia ya Mtume na Mtume aliamiliana vipi na Ansar, ambao hawa ndio watu ambao baadaye atakwenda kuishi kwao. Ansari, Mtume baada ya kupata dhiki kabisa mpaka mwaka wa 10 ukawa ni mwaka wa Amul Huzni kwa kufa Aba Talib na kufa Bi Khadija, akenda Mtume Taif na asifaulu, Mwenyezi Mungu alitaka kumliwaza. Na mwaka baada ya hapo, mwaka wa 11, wakaja watu 6 katika yani watu wa kutoka Madina ambao walikuwa wote ni Khazraj. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana nao katika Aqaba wakati wa msimu wa haji, na akawazungumzia juu ya Uislamu, akakubali, na akawaambia sisi tuna shida kubwa na vita vikubwa, lau watu watakubali wewe, basi bila shaka mambo yako yatakwenda uzuri. Mwaka mmoja baada ya hapo, ambao ni mwaka wa 12, wakaja watu 12. Katika hawa ikawa sasa Khazraj ni watu 9 na watatu ni Aus. Kushapatikana neema ya wamekusanyika sasa watu wa kabila mbili na kupunguza vita. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza na wao na akachukua bai'a, lakini bai'a yake ilikuwa ni bai'a ya mambo ya akhlaq, inaitwa bai'atu nisa, yani hakuna vita. Hiyo ni tadarruj. Watu waanza, hutaki kuambia munihami mimi kwa masala ya jihadi na muhami familia yangu na uhami Uislamu. La, hapa mambo ilikuwa kwanza ilikuwa vuta watu katika Uislamu. Ilipokuja mwaka baadaye ambayo mwaka 13 katika Bai'atul Aqaba Athania, ambao watu walikuwa takriban 73, 75, watatu wakiwa ni wanawake. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'a yake ilikuwa ni tofauti. Sasa hapa bai'a ni ya fidaa ya kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuilinda dini hii, ikiwa yeye atatoka Maka ende Madina. Na hata Al-Abbas ingawa bado alikuwa hajawa ni Muislamu, lakini ikawa ni mmoja katika neema zake, ili kutaka kujua kwamba huyu mtume atakuwa ni mwenye kulindwa akiweko kule. Kwa hivyo tadaruji ni kitu muhimu kabisa. Usimwambie mtu mambo mengi na bado dini haijawa wazi kwake. Mwate imani ikiingia polepole, unampatia mambo mpaka afike kwenye qima. Kwa hivyo kwa wakati huu mtume alikuwa ashawatayarisha Almuhajirin kwa miaka takriban 13 kwa tarbia yake mzuri, na Al-Ansar kwa miaka takriban miaka miwili. Na kundi la pili lilipokuja la Ansar, aliwapatia vile vile Mus'ab bin Umair kama mwalimu wao, akawa ni mwenye kuwafundisha. Na ndiyo baada ya mwaka mmoja tu kwenda Mus'ab kule, idadi ikaongezeka kikweli kweli, kama wanavyosema, isibaki nyumba isipokuwa kuna Uislamu. Nukta ya tatu ni darsi katika tadhhiya wal fida, yani kujitolea mhanga. Watu wako tayari kusacrifice kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu, na huwezi kuanza kufikiria masala ya hijra ikiwa watu hawajawa tayari, kama tutakapokuona walipofika Madina mambo yalikuwaje. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuelezwa habari yake kuonyesha vipi alikuwa aona uchungu kuwata Maka alipokuwa hama. Alikabili Maka akasema, wallahi innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ila Allah, hakika wewe ni ardhi ya Mwenyezi Mungu bora na yenye kupendwa na Mwenyezi Mungu kuliko ardhi yoyote. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau mimi singetolewa kwa ardhi hii singetoka. Bila shaka ahisi kuondoka katika mji wake aliuzoea pamoja na watu wake. Tuangalie watu wengine watatu walipata shida gani katika masala ya hijra kabla ya kuja kwa hijra mtume mwenyewe na Abu Bakar radhiallahu anhu. Tuelezwa kwamba Aba Salama na Ummi Salama. Aba Salama alikuwa ameadia, ameanza, amefikiria kuhama mapema hata kabla ya Al-Aqaba Thania, na alipoweka tayari mnyama wake na kwenda kumchukua mke wake, akawa pamoja na mtoto wake Salama. Alipokuwa ataka kutoka, ikawa wale watu ambao ni wa mke wa Aba Salama, rijalu Bani Mughira bin Makhzum, wakawa wamekataa kumwacha ende na mke wake. Waambia, wewe hakuna la kukufanya, lakini huyu mkeo kijana chetu hatakwenda na wewe. Alipofanya hivyo, na huko akapokonywa, akachukuliwa mke wake akaondoshwa, na wale watu wa mume vile vile wa kabila ya Abdul Asad wakakasirika, wakasema, na huyu mtoto wetu naye haendi ikiwa nyinyi mumemchukulia mke wake. Kwa hivyo wakafutana kwa huyo mtoto mpaka akawa ni mwenye kutoka mkono, na akawa Aba Salama atakwenda pasina mkewe na pasina mtoto wake moja kwa moja mpaka Madina, na Ummu Salama akabaki analia na kuomba aruhusiwe kwa muda wa mwaka mzima mpaka walipokubali watu hawa. Hizo ndizo sacrifices, na hizo ndio kwa hakika mambo ambayo walinyimwa na walipata shida katika masala ya hijra. Hapa tukimalizia na kisa kingine cha Suhaib Arrumi, shida aliyopata Suhaib Arrumi. Alikuja Maka ikiwa ni mtumwa na akauzwa na akawa huru na akafanya biashara akawa na mali ya kutosha. Ilipokuwa tayari ataka kuhama, walimwambia Makureishi, wewe ataitana salukan fakira, umetujia sisi huna chochote, wewe fukara, leo umepata mali yote haya kwetu, wataka kutoka na mali yetu? Wallahi la yakunu dhalika, haiwezekani. Suhaibu pale pale akajua wanalolitaka na akaona njia ya kujivua na jambo hili, akamwambia, je, leo nawapatia mali yangu yote mtakubali kuniacha? Akasema ndio. Akawachia mali yake na akawa ni mwenye kufaulu. Na Mtume akamwambia rabaha albai'i ya Suhaib, au katika ibara nyingine Aba Yahya, rabaha albai, umefaulu katika biashara yako. Hizo ni tadhhiya, ni sacrifices ambao watu wamekuwa ni wenye kufanya katika masala hii haya ya tukio la hijra. Nukta ya nne, itqanu takhtit wa husnu tawdhifi taqat, ni kupanga mambo yapangike na kuwapatia watu kazi ambao wastahiki na watazifanya kwa uzuri.
Pengine sisi kama Waislamu mara nyingi tunaona takhtiti si lazima, mambo tunamwachia Mwenyezi Mungu kama nitakavyoeleza, la sivyo hivyo. Takhtiti yatakikana kweli kweli, upange ufanye wajibu wako, kisha yaliyobaki umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, lakini wewe wafanya yako. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika takhtiti ilikuwa ni ikhtiyarul Madina, kwamba ndio asima ya daula al-Islamia. Kwa nini Mtume alichagua Madina uwe ndio mji ambao watakwenda kuhamia na waanzishe mujtama wa Kiislamu na daula ya Kiislamu? Siwezi kueleza kwa urefu, lakini kwa ufupi ni kwamba Madina ilikuwa ni kama ngome imezungukwa na majabali mawili makubwa. Madina ilikuwa kwa hakika watu walioko ni Aus na Khazraj, watu ambao asili yao walikuwa wanatoka Yemen, watu wa Bani Kahtan wataweza kushindana na Muhajiruna ambao ni Bani Adnan, na watu walikuwa hao ni mashujaa na wako tayari kupigana kweli kweli, na wamezoea uhuru wao, hawakuzoea kunyanyaswa na yoyote, na wakuwa walitumia lugha ya Kiarabu kwa sababu ni Waarabu. Na hapa nasema umuhimu wa lugha ya Kiarabu kwa sababu ya dini ya Kiislamu, kuijua vilivyo wahitaji lugha ya Kiarabu, na utajua lugha nyinginezo uzitumie, lakini hiyo ndio lugha ya Qur'ani na lugha ya Uislamu. Kwa hivyo ilikuwa ni bora kuliko yani Habasha na sababu nyingi nyinginezo. Husn suhba. Sasa baada ya kuwa uko tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama, aangalia atahama na mtu gani? Bila shaka hakuna mtu bora wa kuhama naye, hakuna mtu ambaye ni Muislamu ambaye ni bora zaidi kwa ijma'i ya maulama na masahaba kwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Bakar, ambaye ndiyo mufasira na wengi wasema Mwenyezi Mungu amtaja yeye hapa akisema walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bih, na yeye huyo ambaye alikuja kwa ukweli na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini hii. Mtume siku moja alikuwa aizungumza akasema, mimi nimeonyeshwa dar hijratakum, pale mahali ambapo mtahamia ni mji ambao una nakhl, una mitende, baina labitain, baina ya milima miwili. Abubakar alipopata habari hiyo akawa ataka haraka kujitayarisha awe ni mwenye kuhama, kwani Abubakar katika asabaquna katika kila kitu, asabiquna alawwalun, ataka kuwa mwanzo katika kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala rislik fa inni arju an yu'dhana li, yani pole pole, usifanye haraka kusafiri, mimi natarajia na mimi nitasamehewa, nitaruhusiwa vile vile kusafiri. Kama amwambia hamwambii wazi, kwa sababu hajui yeye ataambiwa asafiri na nani, kwamba ngojea, pengine tutasafiri pamoja. Abubakar kupata ishara hiyo, moja kwa moja akanunua ngamia wawili, akaanza kuwatizama na kuwalisha uzuri, wawe na siha mzuri, mpaka wakati hijra ilipokuwa tayari imepita miezi minne. Tukianza kisa cha hijra na vile ilivyofanywa kwa siri na vile ilivyofanywa kwa strategies za kutosha, mipango ya kutosha, anatuambia Bi Aisha juu ya kisa hiki. Bi Aisha asema Mtume ilikuwa kawaida yake aja kumtembelea Abubakar ima asubuhi mapema au jioni, ila siku moja twaona Mtume iwaja katikati ya mchana. Abubakar akasema fida, yani Mwenyezi Mungu, yani wazee wangu wawe ni mwenye kumpatia fidia Mtume sallam, hangekuja katika wakati huu isipokuwa kuna jambo kubwa. Mtume akaja na amejifunika uso wake, hawezi kujulikana, njia asijulikane, na pia sababu ya kutoka wakati wa mchana na watu wako katika kailula wamelala, asipate kuonekana. Akifika tu amwambia, toa watu wote kwenye nyumba yako. Abubakar ambaye, ya Rasulullah, walioko ni mabinti zangu wawili, au katika riwaya ni ahluka, ndio walioko wako, watu wako, jamaa zako. Alipojua Mtume hakuna mtu, akamwambia fa inni kad udhina li fil khuruj, mimi nimesamehewa kutoka kuhama. Abubakar akamwambia as-suhbata ya Rasulullah, nataka niwe na wewe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia naam. Anasema Bi Aisha, Abubakar akawa ni mwenye kulia machozi, na mimi sikuzoea, sijaona mtu mzima yualia kwa sababu ya furaha, na mjue kwamba anajua yeye kwamba akisafiri na Mtume kutakuwa na hatari kiasi gani, lakini ataka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati huu ambao ni wakati wa dhiki kwelikweli, na yeye apate thawabu zake na aweze kujaribu kumhami Mtume kwa vile anavyoweza. Abubakar akamwambia, hawa ngamia wawili Nishawatayarisha ya Rasulullah, mtegue mmoja unayemtaka. Mtume akamwambia, lakini bithaman, yani mimi nitachukua lakini nimlipe. Tunafunzwa nini hapo? Bithaman, kwa sababu sahibu dawa, mwenye kulingania kwa dini hii, yanatakikana asiwe yeye ni mwenye kutegemea watu na kutaka kusaidiwa mpaka akawachokesha watu, bali yeye ndiye atakana awe na masdarul ataa fi kulli shay, ndiye mwenye kutoa ikiwa Mwenyezi Mungu amempa, na kama hakumpa asijitupe kabisa. Kama nilivyosema kabla, hijra hii ina mafunzo mengi, hilo ni mojawapo. Katika takhtutu hii na plani hii, Mtume alipanga timu ya kutosha, na hawa ndio watu waliopangwa. Mtume alimpanga Ali radhiallahu anhu, mtoto wa ami yake Aba Talib, awe ndio mwenye kulala kitandani kwake na abaki siku 3 akiregesha amana za watu. Subhanallah, as-sidq wal amana hatta ma'a al-kafarati ashabul khiyana. Yani Mtume aonyesha kwamba lazima tuwe wa kweli sisi na kuwa waaminifu hata pamoja na makafiri ambao wanatukhini katika kila jambo, kwa sababu huu ndio Uislamu. Ibn al-Arabi asema katika Ahkam al-Quran, asema Mtume alitaka Ali alale katika firasha yake apate kumfidia yeye, kumkomboa yeye, na alimtaka Abubakar asafiri na yeye awe ndiye mwenye kumpumbaza, na kila mmoja ana play role yake hapo. Na alimwambia Mtume Ali kwamba hutapatikana na madhara yoyote. Kwa ufupi, Ali alala katika kitanda cha Mtume, na Mtume akamwambia jifinike shuka mbili zile ambazo najifinika mimi, ili watu wafikiri ni yeye amelala. Na kulikuwa kuna shababu wamewekwa vijana kutoka katika kila kabila ambao washapangwa katika Darun Nadwa walipofanya mitingi yao Makureishi, kwamba hawa usiku wa manane au usiku wa saa 6 watakuwa ni mwenye kumuua Mtume wote mara moja, ili wasiweze Banu Hashim kuchukua kisasi chake. Na hapo ndipo Mtume akawa amepewa wahi kwamba leo usilale hapa, lazima uwe mwenye kusafiri. Akawekwa tayari vile vile katika timu hii baada ya Ali bin Abi Talib na baada ya Abubakar kwa tasafiri na yeye, Asmaa binti Abubakar binti yake na Aisha, kwamba ndio wenye kutayarisha chakula kumpelekea Mtume, yani na kumwekea tayari. Akawekwa vile vile Abdullah bin Abi Bakar mtoto wake ambaye alikuwa ni ghulamun shabun taqif laqin taqin, yani alikuwa ni kijana ambaye ni mwekevu na mzuri wa kusikiza maneno, awe huyu ndio atakuwa akitafuta habari akilala na wao usiku, asubuhi akienda Makka akipata habari zozote awe ni mwenye kuwaletea. Na vile vile akawekwa Amir ibn Fuhaira ambaye ilikuwa ni maula Abi Bakar, ni mtu mahuru wa Abu Bakar, awe na mbuzi wake na kondoo hapo, awe ni wenye kuwachunga hapo karibu ya jabali, na akiwapatia maziwa jioni na akiwapatia nyama, na wakiondosha athari ya nyayo za wale watu wenye kuingia katika ghar, kama kuwaletea kitu ili wasipate kujulikana. Na vile vile wakamwajiri Abdullah ibn Urayq al-Laythi ambaye atakuwa ndiye kiongozi wao kuwafundisha, kuwadulisha njia ili waende kwa uzuri mpaka kufika Madina, kwa sababu njia yao yataka isiwe njia ya kawaida bali njia ya mafichoni. Wakampatia ngamia wawili, wakaagana kwamba baada ya siku 3 ndio waje Ghari Thawr aje na wawe ndio wenye kuanza safari. Ingawa huyu bwana alikuwa ni kafir, lakini alikuwa ni mtu wanamwamini. Hapo tukienda katika darsa la tano, ni darsa la atawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, la tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine wengi katika sisi tukisema tawakkul tutafikiria tumwachia kila kitu Mwenyezi Mungu, na nimesema kabla, ni wewe ufanye yako na Mwenyezi Mungu akusaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika kutoka usiku hapo, na wajua watu kwamba wale mashababu wako kwenye mlango pale, lakini bila shaka alipewa wahi au aliamrishwa wakati ule atoke, akawa ni mwenye kutoka, na wale walikuwa wamepata usingizi wasiweze kumwona, akaweza kwenda mpaka kwa nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu, kisha wakatoka kutoka katika nyumba ya Abu Bakar mpaka kufika Ghari Thawr ambayo takriban ni kilomita 8, na Mwenyezi Mungu akawafikisha salama. Kisha hapo sasa, baada ya hapo ndio tuangalie upande wa Ali radhiallahu anhu na Makuraishi ulikuwaje. Asubuhi Wale jamaa waliokuwa nje ya nyumba wakikata shauri ya kumwingilia, wakifikiri watamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuona ni Ali. Wakakasirika na kuuliza yuko wapi Mtume, na Ali akasema sijui. Ikawa sasa kufanya mitingi haraka katika Darun Nadwa, Makureishi wakakaa wakasema, sasa tutatoa sisi zawadi ya ngamia 100 kwa kila mmoja katika hawa Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu atatupatia hai au ashakufa. Bila shaka hapo wakaanza kuwa tayari kila watu wenye mafarasi na kila mashujaa kwenda kutafuta wapate yani tuzo hiyo, na wale ambao wajua kufuata yani nyayo za watu mpaka kujua wamekwenda wapi, ukawa wako tayari. Anatuambia Al-Bukhari kwa hadithi iliyopokewa na Anas an Abi Bakar radhiallahu anhu, asema Abu Bakar, mimi niko katika Ghar Thawr na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureishi wamefuata mpaka wamefika karibu kwenye Ghar Thawr. Nikiangalia mimi, nikiinua kichwa changu naona nyayo au miguu ya watu, nikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allah, law anna ba'dahum ta'a basarahu ra'ana, lao mmoja atizama chini kidogo atatuona sisi. Mtume amwambia, iskut ya Aba Bakar, ithnani Allahu thalithuhuma, nyamaza wewe Abu Bakar, sisi ni watu wawili na watatu wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au katika riwaya nyingine anasema Mtume sallam, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe unadhani vipi kwamba watu wawili watatu wao ni Mwenyezi Mungu, hawawezi kuachwa. Ikimalizika siku tatu, wakawa ni wenye kutoka katika Ghar Thawr, hawakupatikana na jambo lolote baya. Na utaona kwanza, tueleze katika strategy zilizotumiwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa enda Madina, na Madina ni upande wa shimali, ni kaskazini ya Makka. Hakwenda upande ule kwa sababu macho yote yatakuwa kule, bali alikwenda upande wa janub, upande wa kusini. Akaenda takriban kama nilivyosema kilomita 8 mpaka kwenye Ghar Thawr, na walipotoka hawakurudi haraka kwa njia ya kwenda Madina, bali waliendelea upande wa janubu kama kwamba wenda Yemen, mpaka baada ya kufika mbali kabisa ndio wakaanza kuzunguka wakipitia njia ya upande wa pwani ambayo watu sana hawaipitii njia hiyo. Baadaye katika safari yao, kama anavyotuambia Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba tulikwenda usiku wote na mchana wote, mpaka ikifika katikati ya mchana, jua kali kabisa, tukaona kivuli kwenye jabali kubwa, tukawa ni wenye kukaa hapo. Nikamtengenezea mahali pa kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwekea joho langu, nikamtandikia, nikamfutia vumbi na kila kitu, nikamwambia num ya Rasulullah, lala ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo nikaona kijana yuko na mbuzi pale, nikauliza kama kuna mbuzi mwenye maziwa na kama aweza kutukamulia maziwa, na tukapata, na nikaipeleka kwa Mtume sallam, nikamkuta amelala, nisiweze kumwamsha mpaka alipoamka nikampatia, na akawa ni mwenye kunywa maziwa yale, na akasema je, tuendelee na safari yetu. Nukta ya sita, dhuhur almu'jizati ba'da al-akhdhi bil asbab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta miujiza yake, lakini tukio la hijra halikukusudiwa liwe ni miujiza mikubwa. Tukio la Isra na Mi'raj lilikuwa ni tukio la miujiza. Safari yake kutoka Makka kwenda Bait al-Maqdis ni miujiza, na kutoka Bait al-Maqdis mpaka mbinguni ilikuwa ni miujiza mikubwa zaidi. Lakini tukio la hijra lilipangwa kwa namna mtu mwingine yoyote aweze kulikopi na akaliigiza na akawa ni mwenye kufanya vile vile. Miujiza inakuja sehemu ile ambayo ni dharura tu, na ndio kawaida mara nyingi. Kwa hivyo ni miujiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoka kwenye watu ambao wamngojea kumuua na akapita salama. Ni miujiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kutoka nyumba ya Abubakar mpaka kufika kwenye ghar na asionekane, ingawa ni kilomita 8. Ni miujiza kwamba walikuja wale watu mpaka kwenye ghar na wasiweze kufikiria kuingia ndani. Anasema Musnad al-Imam Ahmad kwamba kulikuwa kwa hakika na buibui na alitengeza nyumba yake, lakini baadhi ya watu wasema isnaduhu dhaif, isnadi yake hii ni dhaifu.
Ingawa Ibn Kathir katika tarikhi yake anasema wa hadha isnaduhu hasan, isnadi yake ile iliyotaja akasema ni hasan. Tuseme hakubuibui, hakutengeneza nyumba. Ni miujiza kwamba watu wamefika na wanatafuta Mtume na ghari iko pale pale na hakuna kitu chochote na wasiingie kuangalia. Hiyo yatosha kwa ni miujiza. Ni miujiza kwamba watu wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku atoke nyumbani kwake na wakapata usingizi akaweza kutoka asifanyike jambo lolote. Ni miujiza vile vile. Miujiza ya tatu ni miujiza ya Suraka bin Malik. Suraka bin Malik anatuambia kwamba yeye alikuwa amekaa katika majlisi ya familia yake, akatokea mtu akasema kwamba inni raaitu anifan aswilatun bisahil araha Muhammadun wa ashaba, mimi nimeona upande wa pwani. Na Suraka alikuwa aishi mbali kidogo kutoka Maka, ni katikati takriban ya safari. Nimeona yani shikli ya mtu kwa mbali, yani weusi, na mimi nadhani kwamba huyu ni Muhammad na sahibu yake yani Abubakar. Pale pale Suraka akahisi kwamba ni kweli haya maneno, lakini ataka yeye awe ni mwenye kupata, kwa sababu asema kabla hapo tulipata mwito wa kwamba Makureishi wametoa ngamia 100 kwa kila mmoja katika wao. Kwa hivyo yeye akafikiria sasa hii ni fursa yangu. Akamwambia la, huyo si Muhammad na sahibu yake, huyo ni mtu amepita hapa, ni fulani na fulani, kwa hivyo si yeye. Akakaa muda kidogo, alipoondoka na yeye akamwambia kijakazi chake amtengenezee farasi wake, na akachukua yani mkuki wake na akatoka kuwafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kupata tuzo hiyo ambayo itamtajirisha. Alipokwenda akafika karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, farasi yake akamrusha na akaanguka. Akajaribu kupiga bao lake kwa kutumia mishale, kumwambia uende au usiende, akasema usiende. Akasema fasta'sit, nikawa si mwenye kukubali kwa sababu thamani ni kubwa, mimi nikawacha. Nikaenda tena, farasi yule yule akawa ni mwenye kuniangusha, na bali akazama miguu yake mpaka ikafika takriban karibu ya magoti yake, na ikawa kazi kumtoa. Na alipomtoa akaona moshi au vumbi linatoka mpaka likaenda juu kutoka kwenye farasi. Asema nikaona sasa, nikapiga bao tena, nikaambiwa usende. Nikawambia Mtume, nikawaita kwamba mimi nataka amani, wakaningojea na nikazungumza na wao, nikawaeleza Makuraishi wanasema nini, na baadaye nikawaambia vile vile nataka kuwapatia zawadi mimi na chakula. Na Mtume akaonekana kwamba hana haja ya vitu kama hivyo, akasema basi nataka mniandikie amani. Asema nikahisi mimi nimekatazwa hivi, huyu mtu lazima anakuwa mwenye kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu na atakuwa na jambo kubwa, hata mimi nipate amani kwake yeye. Akawa ni mwenye kutaka aandikiwe kitu kidogo cha kuonyesha amani, yani kwa siku za mbeleni. Akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam Amir bin Fuhair aandike katika kipande cha ngozi ya mnyama ile amani. Baadaye Mtume akamwambia kitu kimoja tu, akamwambia basi akhfi anna, yani jaribu kuficha sisi habari yetu, simwambie mtu. Ikawa kama anavyosema mwenye Zadul Maad, akafanya kazi, kana awalu nahari yani jahidan alayhima wa akhiruhu harisan lahuma. Ikawa sasa mwanzo wa mchana ataka kwenda kuwapiga au kuwaua, na mwisho wa mchana amekuwa yeye ndiye mwenye kuwalinda wao. Kila mwenye kuja mwambia huko ameshakuona wewe, nenda upande mwingine, huko hakuna kitu chochote. Maaskari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu muqallib alqulub, anabadilisha watu kama anavyotufundisha, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake, akapita kwa khema ya Umm Ma'bad al-Khuzaiya ambaye alikuwa ni mwanamke maarufu na alikuwa ni mwanamke karimu sana, akiwakaribisha watu na kuwapa chakula katika njia yao kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuangalia kama kuna kitu chochote. Akiangalia akaona kuna mbuzi ambaye dhaifu kabisa. Akimuuliza yule mwanamke, hal indaha shay, je, huyu mbuzi huyu ana kitu chochote? Akamwambia wallahi, yani huyo hata kwenda kwenye malishoni hakuweza kwenda. Akamwambia je, ana maziwa? Akamwambia ajhadu min dhalik, huyo ana shida zaidi kuliko kutoa maziwa.
Akamwambia, je, basi naweza kumkamua mimi nijaribu kama na maziwa? Akamwambia, jaribu tu, afikiri utapata kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwa ni mwenye kusafisha yani mahala pa kumkamua matiti yake, na akawa ni mwenye kupata maziwa mengi, akampatia yeye Ummu Ma'bad anywe, akawapatia watu wote wanwe. Mwisho akanona yeye mpaka akawa mwenye kutosheka, kisha akakamua tena, akabaki akawa ni mwenye kupata mumewe atakapokuja baadaye. Hiyo vile vile ni miujiza imekuja wakati ambao Mtume ashamaliza chakula chake hana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa amletea miujiza yake ili kumfanya abaki kuwa ni hai. Hapa tumezungumza masala ya Abubakar, lakini nataka kidogo niyarejelee kwa njia nyingine, kwa sababu vijana wetu saa nyingine hawajui yani sifa za masahaba na wengine watukufu kama Abubakar, ikawa mtu ataona si chochote si lolote. Na kwa hivyo ni muhimu tukitaja vitu turudie na tuwaeleze wafahamu. Nataka kusema kwa ufupi dauri ya Abubakar radhiallahu anhu na aila yake na familia yake, ingawa nishasema katika safari hii ya hijra. Abubakar ndiye yeye aliyenunua ngamia wawili akaweka tayari. Abubakar ni mtoto wake Abdullah bin Abi Bakar alikuwa ndiye mwenye kutafuta habari kutoka Maka na akilala na wao. Asmaa mtoto wake ndiye alikuwa dhati nitaqain, ambaye hakika ana kama yani ile hijabu yake alikata ili aweze kufungia chakula kitakachopelekewa Mtume na Abubakar, akaitwa dhatu nitaqain. Ni mtoto wake ndio alikuwa akisaidia kwa kutengeneza chakula. Amir bin Fuhair ni mtumwa wake aliyemwacha huru, alikuwa ndio akiwasaidia kuwapatia nyama na maziwa. Na vile vile Abubakar ndiye ambaye alitumia mali yake katika safari hii kama tunavyojua, na ametumia katika wakati mwingi kabisa mpaka kwenye kufaulu safari kama hii. Abubakar radhiallahu anhu katika hijra hii ilikuwa hata kabla ya kuingia katika ghar, anamwambia Mtume, ngojea kwanza kusiwe na kitu chochote ambacho kitakudhuru, niwe ni mwenye kuangalia mimi kisha uje. Na Mtume yule sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia Abubakar akakaa na Mtume akalala katika mapaja ya Abubakar. Na Abubakar ndiye huyo wakati ule pale kulipokuwa na hilo jabali ambalo lina kivuli, Abubakar alikuwa mwenye kumsafishia na akamtandikia yani mahali pa kulala, na akija na maziwa amemuona yani ukali amelala, hata kikumwamsha wala tarikhi hapa haikukwambia alikunywa yeye au hakunywa, pengine hakunywa kama, haikukwambia kwamba alilala yeye wala hakulala, na bila shaka hawezi kulala, na Mtume amelala naye ataka kumtizama na kumlinda yeye. Kwa hivyo huyo ni Abubakar. Na safari hii itakapokuendelea mpaka kuingia Madina, alipokuwa watu hawamjui Mtume ni nani na Abubakar ni nani, ilikawa jua linampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akachukua ridaa yake, kishali chake, akamfunika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakajua huyu ndiye Mtume na yule ni Abubakar. Nukta ya nane ni idhar, ambaye ndio nukta ya mwisho kwa hakika, idhar almujtama alislami fi lmadina thumma ad-dawla alislamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alifika Quba na akajenga msikiti, ukawa huu ndio ule msikiti wa kwanza ambao usisa ala taqwa, na akakaa siku kadhaa kuwafundisha watu dini. Na katika kutoka vile vile siku ya Ijumaa ikampitia mahali fulani akaswali sala ya Ijumaa takriban watu 100, na baadaye hapo vile vile walijenga msikiti. Wengine wanasema hapo hapo walijaribu kujenga msikiti wa haraka haraka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Madina. Kabla ya kuingia katika Madina, walikuwa washaambiwa na kina Mus'ab bin Umair, washatayarisha watu wa kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe na talaa badru alaina, na kumkaribisha Mtume kweli kweli. Mtume akakaribia na akashukia kwa mahali zake kina Abi Ayyub al-Ansari. Mtume alifanya mambo matatu moja kwa moja alipofika Madina. Kitu cha kwanza, alijenga msikiti kama alivyoanza kujenga katika Quba, na msikiti una dauri yake wakati huo na itakikana nyakati zote, lakini wakati huo ilikuwa dauri yake ni kubwa zaidi.
Tuambiwa kwamba msikiti ilikuwa ni daru ibada kama tunavyofanya hata leo, ndipo mahala pa kuswali na ibada nyingine, itikafu na vingineo. Ndio majlisi shura, ndipo mahali pa masahaba kushauriana kama kumetokea jambo lolote muhimu. Ndio mahdi ilmi wa taalim, ndipo mahali pa kufundisha watu ilmu na kuwafundisha Qur'ani na kuwafundisha mambo mengine ya dini. Ndipo mahali pa tarbia, kuwapatia watu malezi mazuri. Ndiyo kwa hakika vile vile majlisi dhiafa, watu wakija kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam anashukia kwa msikitini. Ndiyo makani hiwar, yani ndio mahali pa kujadiliana mambo mbalimbali na wufudi na delegation mbalimbali zenye kuja kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mahali pa kutengeza maabtal, watu ambao ni mashujaa na watu ambao watakuwa ulama wakubwa wakubwa. Ndipo mahali ambapo mateka wanawekwa ikiwa wamechukuliwa kutoka katika zita mbalimbali. Ndio mahali pa da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume akawa ni mwenye kujenga msikiti. Kitu cha pili alichokifanya moja kwa moja ni almuakhat baina almuslimin, kuwa ni mwenye kufanya undugu baina ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashafanya undugu baina almuhajirina, hakuna shida ya kabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafanya undugu baina al-Aus wal Khazraj kwa sababu ya kule kukutana na yeye kwa muda kadhaa. Ikawa mwanzo walikuwa ni watu wa Khazraj peke yao kama nilivyosema, wale sita. Mara ya pili wakaanza kuweko katika wale 12, watatu wakawa ni Aus. Kwa hivyo ikawa washaanza kufahamiana, hakuna shida tena, kwa sababu Uislamu huondosha masala ya ukabila. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona sasa hapa kuna muhajirin, kuna na ansar, lazima tuwafanye wakurubiane zaidi kuliko mambo yalivyo, na hapa tutajenga. Al-ansari wana makazi yao, al-muhajirina wameharibikiwa na kila kitu, wataka wawe ni wenye kusaidiwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuleta undugu baina ya muhajirina wal ansar, na atuambia Anas katika hadithi aliyopokea kwamba kazi hii ilifanywa katika dari Anas ibn Malik, katika nyumba ya Anas ibn Malik, na ilikuwa kwa hakika watu walioko takriban 90, yani nusu kwa nusu, na Mtume sallam akaleta undugu baina almuhajirina wal ansar. Undugu huu ulikuwa wa daraja ya juu mpaka watu kwamba naweza kumrithi mwenzake ikiwa amefariki. Mpaka wakati wa vita vya Badr ndio ikateremka aya wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhi. Ulul arhami, jamaa zake, mtu mkewe na babake na mamake na watoto wake wamekuwa na fadhila zaidi kuliko wengine. Hapo ndio ikaondoshwa, lakini undugu ushakuwa na urafiki ushakuwa. Kwa hivyo ile jambo lishatumiwa kisawasawa. Sasa ni kurudi katika kawaida ambayo ni mtu arithiwe na jamaa zake. Jambo la tatu alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tahqiqi wahdati alwataniya, kuifanya watu ule watan, ule mji wa Madina huo umekuwa una umoja. Kwa hivyo baada ya kuwa na umoja baina al-Ausi wao kwa wao na Khazraj katika Ansar, baina al-Muhajirina na Ansar, kulikuwa na mapote mengine, kulikuwa na mushrikina bado hawajasilimu katika Madina, kulikuwa na Mayahudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufanya yani mithaqi ya aina mbalimbali ya kuwa mwenye kuweza kuwafanya watu ambao hawajaamini dini ya Kiislamu vile vile wanahifadhiwa, na watu ambao ni Mayahudi ahlul kitab wawe wanahifadhiwa vile vile. Mujtamaa wa Islamu uliendelea katika Madina takriban mpaka Sulhul Hudaybiyah. Baada ya Sulhul Hudaybiyah ambayo ilikuwa Dhulqaada mwaka wa 6 Hijri, ndio hapo watu wengi waona kwamba Waislamu wa Madina waliondoka kutoka katika kuwa ni mujtamaa Islami kuwa ni daula Islamia, na ndio Mtume akaanza kuandikia muluk na umara mbalimbali mabarua ya kuwapelekea watu. Hapa kabla ya kukoma, nataka kusema mambo mawili. Jambo moja ni kwamba je, hijra ilikuwako? Na tuambiwa kwamba hijra ilikuwa ni wajib mpaka baada al-fath, Fathu Makka mwaka wa 8 ikawa la hijrata baada al-fath. Lakini hijra ikiwa mtu amepambana na shida ya kwamba hawezi kupekesha Uislamu wake kisawasawa anavyotaka katika mahali, Na hawezi kuendelea kupigania apate haki zile, basi yeye ni wajibu wake awe ni mwenye kuhama, kwa sababu leo hatohama atakuwa ni mwenye kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa, innal ladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, wale ambao wafishwa na malaika wa mauti na wao wamejidhulumu nafsi zao. Qalu fima kuntum, waambiwa mulikuwa vipi nyinyi? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, sisi tulikuwa tumeonewa, sisi tulikuwa hakika tumenyanyaswa katika ardhi, tulikuwa wanyonge katika ardhi. Qalu alam takun ardullahi wasi'a, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa inawasaa? Fatuhajiru fiha, mwenye kuhama kwenda mahali pengine. Ingawa aya hii iliteremshwa baada ya wakaa ya Ghazwat Badr, kwa sababu baadhi ya watu walisema wao wamesilimu, lakini walikuficha Uislamu wao na wamelazimishwa kwenda kupigana na Mtume sallam walipokuwa hawataki, ikawa pale haikukubalika jambo hilo kabisa, lakini hijra ikaliko na dhurufu situation ikiwa ya kufanya wewe usiweze kufanya mambo yako ya kisawasawa, hautakuwa ni udhuru huo kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe ni mtu na nguvu zako waweza kuhama au ubaki pale ikiwa waona waweza kuleta mabadiliko ambayo yatawafaa Waislamu. La si hivyo, basi uangalie wewe dini yako. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo hiyo surati Nisa, waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, na mwenye kuhama kwa sabilillahi, akahama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata mtu yule katika ardhi, yani mahala pengi pa kuweza kukimbilia, wasaa, na atapata wasaa, atapata kheri nyingi hapa duniani kabla ya kheri za akhera, na pengine atapata shida bila shaka, lakini baadaye zitaleta mambo mazuri. Kwa hivyo hilo nilipenda kulisema kabla ya kumaliza maudhui yangu, na pengine naweza kusema jambo lingine vile vile. Huyu ni waka wa hijra. Je, sasa hijra watu wakifanya yataka wasihame tu kwenda mahala pasina kuwa na mpango wote, waangalie pale mahala wanapokwenda ni wapi, waangalie namna gani mji aweza kwenda ambao ni mji mzuri, au pengine katika miji ile kuna mji fulani ambao Waislamu ni wengi, kwa hivyo itakuwa ni bora kuweza kwenda pale, au ikiwa wao tu ni jamaa, ni watu wengi, 1000, 10,000, pengine wakienda mahali pamoja wataweza kwa pamoja wawe na madarisi yao, waweze kuwasomesha watoto wao, na watakuwa ile community yenyewe, yani kama tulivyosema ilianza hii ni mujtama wa Kiislamu, na tutasema ukienda mahali pengine itakuwa ni mujtama wa Islamu vile vile. Kwa hivyo uwe umepanga na uangalie utaweza kupractice dini yako vipi, na uangalie mahali gani ni bora, yani ujipange. Na kama umekwenda na ikawa mambo yameharibika kabisa, basi ujue wewe utakakuwa na hijra nyingine, urudi pale ulipotoka au uende mahali ambapo ni pazuri, ili watoto wako na dini yako isiwe ni yenye kufitiniwa. Nafikiri Alkhi Karim, nitakoma hapo nikawapatia nafasi watu wengi ambao watachangia inshallah, ambao tutapata faida na sisi. Nina yakini wako watu ambao waijua mada hii uzuri zaidi kuliko mimi. Sisi wengine ni wapesi kusema na wengine waliokimya hapo, inshallah wakijaribu kusema tutastafid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan bihusni istima'i.
Ahsant Sheikh kwa uwasilishaji mzuri wa mada yetu hii na mafunzo 8 ambayo umetufikishia. Na sasa bila ya kupoteza muda, ningependa ni wape wasikilizaji nafasi ya kuchangia. Kwanza wachangiaji, kama kuna mtu ambaye angependa kuchangia katika mada hii ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo tunaweza kujifunza pamoja na haya ambayo tumesikia, basi ningependa unmute, afungue sauti na atupatie inshallah taala fikra au mafunzo ambayo atakuwa ameyazingatia au ameyapata kutokana na utafiti wa mada hii. Najua ya kwamba mada hii ukiitafiti katika sura tofauti tofauti utapata mafunzo mengi sana. Ukiitafiti katika mambo ya kifamilia utapata mafunzo, ukiitafiti katika mikakati ya kivita, ukiitafiti kwenye sura ya uongozi, ukitafiti kwenye masala ya tabia, kuna mafunzo kemkem. Kwa hivyo nitoe fursa kwa yoyote ambaye angependa Kuongezea katika haya mafunzo yaliyotajwa, atufaidishe insha Allah taala. Vile vile ikiwa una swali unaweza ukaliandika katika chat, na vile vile tutakuruhusu kuweza kuuliza. Ukinyoosha mkono itakuwa vizuri kwa wale wanataka kuuliza swali ama kwa wachangiaji, naweza kusema unaweza tu ku unmute. Kuna mtu yuko tayari anataka kuchangia juu ya hijra? Tayeb. Naam, kuna yeyote anataka kuchangia? Na namuona mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Suleiman Shakhsi, mashaallah, yuko pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tungependa kusikia japokuwa sauti yako Sheikh Shakhsi. Sheikh Shakhsi, salamu alaikum. Naweza ku unmute au nitaku unmute upande wangu hapa ili walau tu tukusalimie. Tayeb, huenda kuna changamoto mahali. Kama kuna mtu angependa kuuliza naweza kuuliza. Tayeb, labda nianze mimi swali moja hili Sheikh, kuhusiana na swala la hijra. Leo tunaona katika mjadala ya kifiqhi kuhusiana na kwamba je, hijra sasa hivi kwa Muislamu ni ipi hasa? Sasa hivi hii hijra ya Muislamu iwe ni ya namna gani? Kwa sababu tunafahamu hijra hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuna hadithi ambayo inazungumzia hijra ya Muislamu iweje. Unaweza ukatubainishia kwa sasa hivi vijana wa sasa na sisi wa sasa, Waislamu wa sasa, hijra kwa upande wetu hasa itakuwa kwenye mambo gani? Tutashukuru kupata majibu katika nukta hii. Ndugu washiriki, ni washajiishe vile vile na nyinyi kuuliza swali, maana ni mambo muhimu na ni mambo mengi pengine yanaweza yakaulizwa kuhusiana na mada hii. Shekhe, umenipata hili swali langu?
Nimekupata.
Tafadhali.
Naam, hijra kwa hakika almuhajiri ni yule ambaye anahama kutoka kwa mambo ambayo amekatazwa. Yani ndio hijra kubwa kabisa hiyo. Yani mtu yale aliyoamrishwa ayafanye na yale aliyokatazwa awache, hiyo ndio hijra kubwa yeye mwenyewe mtu kwa hakika. Manake ukisha kufanya hivyo ndio unakuwa Muislamu. Nilisema kabla mimi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiwatayarisha watu kwa sababu ya hijra tu, bali ni matayarisho ya jumla. Kwa hivyo wewe na mimi tuna hijra zetu. Kama wanavyosema jihadi kuna aina nyingi, na miongoni mwa jihadi muhimu, hatusemi ni ya kwanza, lakini miongoni mwa jihadi muhimu vile vile ni mtu kuwa na jihadi ya nafsi yake na jihadi ya kupigana iko imelazimika. Kwa hivyo na hijra ni muhimu hiyo ya kusafiri, ikiwa mahala huwezi kukaa, lakini hata pale ambapo unapokaa pakiwa pako sawa au hapako sawa, basi hijra kubwa wewe ni kufuata mambo ulivyoamrisha. Bali watu wanasema wengine katika vitabu vyao, yani mtu anahama mambo mengine yote akaja kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yani vipi? Wewe unawacha miungu ya makosa, unawacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unawata yani shirki ukienda katika tauhid, hiyo ni hijra. Unawata jahilia ukija katika Uislamu, hiyo ni hijra. Unawata akhlaq mbaya ukija katika akhlaq mzuri, hiyo ni hijra. Wewe unawacha kuchukua viongozi asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamfanya Mtume Muhammad ndio kiongozi wako, hakika unataasi kwake yeye ukimfuata yeye maneno yake na vitendo vyake na Takriri yake hiyo ni hijra, umekwenda kwa Mwenyezi Mungu na umekwenda kwa Mtume Muhammad ukiamini kwamba huyu ndio kiongozi katika viongozi wa binadamu, yani Mtume ndiye huyu, na katika ni masala ya Mola ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali watu wasema ile shahada yenyewe ni hijra kubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, naamini na kukiri ndani ya moyo wangu kwamba kwa hakika siamini mtu yoyote, hakuna Mola isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hijra, umetoka katika shirki zote umekwenda kwa Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye ni kiongozi changu. Hiyo ni hijra, umekwenda kufuata sunna yake Mtume, na pale umefuata Qur'ani. Na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ameandika kitabu akiita Al-Hijratu baina Saadatain, hijra hiyo ya kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukawacha wengine, ya kupatia wewe saadatain, ya kupatia wewe wema ulioko duniani na kesho akhira unaingia katika ile pote la Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Shukran, jazakallahu khair. Na kuongezea hapa ya Sheikh, leo ulimwengu umekuwa na thoughts, yani thinking thoughts za aina nyingi sana, na itikadi zimekuwa nyingi sana, na tunaona leo vijana wetu wanapokwenda kwenye masomo wanakutana na mitazamo na afkar nyingi sana, na kitu ambacho vijana wetu wanakosa katika vyuo hivi vya kiserikali hususan ni mitazamo ya fani zao katika jicho la Uislamu, yani ile Islamic perspective katika masala. Unalizungumziaje jambo hili ikiwa ni watu kuhamisha fikra zao kutoka kwenye fikra za binadamu warudi katika kuyatazama mambo katika fikra ya Uislamu? Maana kama unavyofahamu kuna vitabu vingi vimeandikwa Crisis in the Muslim Minds, namna wakati mwingine nadhar ya jambo tunakuwa tunalitazama katika mtazamo wa Kiwestern, wakati tungeweka lens, miwani ya jicho la Kiislamu katika jambo fulani, pengine hiyo ingekuwa ndio njia sahihi ya kufuata na yenye matokeo mazuri zaidi. Unaweza ukalizungumziaje juu ya hili la fikra, la mitazamo?
Naam, shukran. Kwa hakika kuna juhudi kubwa zinaendelea katika jambo hili zikiwa zinaongozwa na Dr. Totonji na Islamic Thought. Watu wanajaribu hata kuandika vitabu sasa kwa mwelekeo wa Islamic perspective. Kwa hivyo ni mwelekeo mzuri, kwa sababu mambo mengi yameharibiwa kwa sababu zile fikra zimekuja aidha kwa watu ambao hawaamini Mungu kabisa, hawaamini Mwenyezi Mungu kabisa, au kwa njia nyingineyo kupigania upande wao, yani ikiwa ni upande wa Ukristo au upande wa jambo lingine au theories fulani ambazo ziko ikawa yani hazijawa ni law, lakini zinavunda baadhi ya misingi ya dini ya Kiislamu. Lakini mimi naweza kusema jambo hili, kila mmoja katika sisi ana dauri yake. Wewe ikiwa Mwenyezi Mungu amekufanya umekuwa ni specialist katika jambo kadhaa, Uislamu haukuacha kutaja baadhi ya vitu hata kama ni vichache. Wewe jaribu katika ile mada yako ile ambayo umespecialize kuangalia alaka baina ya jambo lile na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata si lazima utaandika pepa, lakini kujikinaisha wewe mwenyewe tuna pengine wewe ni daktari, mtu akiwa amekuja uangalie tibi nabawi kwa vipi, uangalie mambo mengine, uangalie aya nyingine. Kwa hivyo kila mtu ana dauri yake kwa hakika, kwa sababu mara nyingi watu wanapenda kuacha mambo kwa wanavyuoni, wanapenda kuacha mambo kwa mascientist, kwa nani. Kila mtu ana roli yake. Historian akiangalia ana mambo anaweza kueleza kwa hakika, angalia Uislamu ukitaja visa unataja vipi. Kwa hivyo kuna mambo mengi kila mmoja katika sisi anaweza kuchangia kiasi fulani. Wallahu a'lam.
Ndugu washiriki, kwa hakika ni fursa yenu sasa kuweza kuuliza, kuweza kuchangia. Kama kuna mtu yoyote ana swali au ana mchango kuhusiana na mada yetu hii, tunamuomba atumie fursa hii sasa kuweza kuuliza au kuchangia. Tunawakaribisha sana.
Pengine kabla ya kuuliza kama watu wana hesitate, wajua mimi nimeruka haraka haraka, nilikwambia kabla kwa sababu ulikuwa unataka nimalize mapema zaidi, na hiyo ni sawa. Lakini naweza kusema kitu kimoja tu. Unaona, Hijra au jambo lingine lolote, hata wakati wa Mtume ilikuwa na changamoto zake kubwa. Nitataja moja tu. Kwa hivyo watu wajue kujenga Uislamu, na hapa nataka kusema wale watu ambao waona sisi bado hatujafika na kesho waona tutaka tuwe na khilafa ya Uislamu kwamba yaja baina ashiyatan wa duhaha, yaja tu mara moja. La, kuna kazi ya kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina kama tujuavyo, hakuachwa tu vile vile, vita vilianza, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka yake alipokuwa kwa Madina ilianza jihadi takriban mwaka wa mwisho wa kwanza, ingawa jihadi ya Ghazwat Badr ilikuwa mwaka wa pili na jihadi ya mwisho iliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Ghazwat Tabuk katika mwaka wa 9. Katika miaka hii kulikuwa na ghazawati tofauti saa nyingine, lakini ala alaqali 28, wengine sema baina 27 mpaka 29, kwa sababu wengine wahesabu baadhi ya vita kwamba ni viwili huwa ni moja. Kwa mfano kama Ghazwat Khandaq wengine wanaitia na Ghazwat Bani Quraidha na vitu kama hivyo, Ghazwat Hunain pamoja na Taif, lakini si muhimu. Almuhimu tuseme vita 28 ambayo Mtume aliziongoza. Kulikuwa na saraya ambazo ni zile Mtume hakuwako, alitumiliza watu ambao ni viongozi 73. Hizo zimefika 101, tuseme 100. Vita 100 zimepiganiwa kutoka mwaka wa kwanza mwishoni mpaka mwaka wa 9. Hizo ni katika changamoto zilizokuwa. Kwa hivyo hijra, na hapa pia nataka kusema kitu kingine. Pengine mtu anauliza kwa nini tunaona hijra ni tukio muhimu zaidi kuliko mengine? Kwa nini tusiwe tuzungumza zaidi kitu kama Maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati alipozaliwa? Wengine wasema pengine hakuna yakini moja kwa moja kwamba alizaliwa siku kadhaa, lakini Umar, au kwa nini hatukusema kwa mfano ba'thatu rasul, kupewa utume, hapa ndio mambo jambo kubwa hili, au kufa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengi wasema, na ndio Umar radhiallahu anhu alipokata shauri katika wakati wake, akaona tukio la hijra ndio tukio kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu walitoka katika unyonge wakaja katika sasa, hii ndio Al-Faruq. Kama yeye ni Al-Faruq alipokuwa mwenye kuingia katika dini ya Kiislamu, ilitoka dini katika kufichwa fichwa, na kama vile ambao vita vya Badri Al-Kubra ilikuwa ni Furqan, watu wamejulikana sasa kwamba kuna watu au kuna dola, hata kama haijaitwa ni dola, lakini kuna watu ambao ni Waislamu naweza kupigana na wakashinda. Kwa hivyo ilikuwa wakati huo ndio hiyo hijra. Kwa hivyo hijra ina uzuri wake kwa kwamba Waislamu walikuwa sasa waishi kama Waislamu, na baadaye kama nilivyosema katika mwaka wa 6 wakawa ni daula, lakini kuna changamoto zake. Kwa hivyo yote na kuna matayarisho yake.
Naam, naam.
Kwa hivyo mimi nahimiza kila mmoja katika sisi awatayarishe watoto wake, awe pamoja na wenzake, awe katika halaka za kuweza kusoma, aende kwenye madarasa, ajiwe ni mwenye kupata ujuzi wa kutosha na apate tarbia ya kuweza kuwa ni mtu uko tayari kufanya tadhhiya na kujinyima vitu kadhaa. Hapo ndio baadaye inshallah twaweza kuwa na dola zikiendesha mambo kisawasawa, na pengine baadaye mwishowe tukawa na khilafa ya aina yoyote itakayokuwa. Shukrani.
Kuna maswali hapa mawili au matatu ambayo yameandikwa kwenye chat.
Naam.
La kwanza anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ningependa ufafanuzi juu ya buibui, yani yule buibui, yule yani mdudu.
Naam. Ankabuti.
Wengine ankabut, naam, wengine wanasema si vizuri kuua buibui. Je, ni kweli? Anauliza.
Wallahi, kwanza nataka kuambia wasikizaji masala ya buibui na ile nasiji yake, kama mtu anataka, kuna a lot of scientific information nyingi sana, nyingi ya kukuonyesha kwa nini Mwenyezi Mungu amemtaja buibui katika Qur'an. Ametaja kwa masala mengine kwamba nyumba yake ni dhaifu kadhaa, vipi aitumia nyumba ile, vipi ile nasiji anayotengeneza hariri ile. Kwa hivyo anataka aende ku Google, ataona ajaib za Mwenyezi Mungu, na kuna species nyingi kabisa za buibui. Ama kusema asiwe nenye kumuua, kwa hakika mnyama buibui hakutiwa katika wanyama ambao kwamba wafaa kuwaua, lakini mnyama yote ikiwa unaogopa madhara unaweza kumuua, ikiwa huogopi madhara huna haja kwenda. Ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, yani vinataka kuishi, na kila kiumbe ana roli yake kuweka tawazun, kuweka what is called balance of nature, ingawa yenyewe sisi hatupendi kusema balance of nature.
Kuweka balance ya mambo yanakwenda vipi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo yeye ana dauri lake kwa hakika. Na buibui, soma habari zake kama vile ambayo baudha, yani Mungu ametajwa, utakuja kuona mambo yake yako vipi kwa upande wa madhara. Kwa hivyo kila kitu kilichotajwa katika Uislamu kina mambo yake marefu kabisa. Nimewahi mimi kusoma kiasi fulani, lakini hatuna wakati wa kuweza kuzungumza habari yako. Naam.
Asante. Swali jingine ni muulizaji anauliza, je, kuna sababu maalumu ya Mtume kumchagua Ali kwenda kulala kitandani kwake na sio masahaba wengine?
Naam, jazakallahu khair. Kuna sababu nyingi. Yataka tufahamu kwamba Ali radhiallahu anhu alikuwa akiishi kwa Mtume. Ali radhiallahu anhu alichukuliwa na Mtume wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kuizungumza na Abbas ami yake wamsaidie Aba Talib kwa hali yake, alikuwa hana nafasi ya kutosha na huko na watoto wengi. Kwa hivyo Mtume akamtukua Ali, na ikiwa sikukosea Abbas akamtukua Jaafar. Kwa hivyo Mtume Ali alikuwa ni mtoto ambaye alelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio alisilimu katika muda wa mapema kabisa alipokuwa takriban miaka 10, akiwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija wakiwa mwenye kuswali. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa nyumbani, na kawaida vile vile imeelekea zaidi mtu kumhami katika nyumba ile ile mtu ambaye ni relative wako. Na Ali alikuwa na fadhila zake, wakati huo alikuwa amekuwa mkubwa zaidi ya miaka 20 au 23, na alikuwa ni mtu shujaa na kila kitu. Kwa hivyo ni mmoja katika masahaba watukufu sana bila shaka, na mmoja katika mubashirina bil janna, na mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa yeye ni mnasib zaidi kuliko mtu mwingine, kama alivyokuwa Abubakar ni mnasib zaidi kwa ni sahibu yake kwenda na yeye katika safari hii. Na usisahau kulikuwa na amana za kuregeshwa, na amana zina aina ya swila kwamba huyu ni jamaa yake, kwa hivyo anaregesha amana hizi ambazo ulikuwa mmewekea Mtume, huyu ni mtoto wa ndugu yake, anawaregeshea. Na kuna mengi.
Shukran. Kuna swali jingine katika chat na nawahimiza washiriki.
Pole, kabla ya kusahau, alikuwa vile vile Ali baada ya siku tatu kuna baadhi ya watu watakuja nao awaregeshe kwenda nao vile vile Madina. Naam.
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 Nawahimiza washiriki kuendelea kutuma maswali kwenye chat au kunyosha mkono ili uulize moja kwa moja. Swali jingine anauliza mshiriki, tukio la hijra linaweza kulinganishwa na ukimbizi, unapokimbia kadhia fulani kutoka katika nchi yako, iwe ni daia au iwe ni dhurufu za vita au iwe ni hali ngumu za kiuchumi au kadha wa kadha.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, swali zuri kwa hakika. Kwanza yataka ijulikane hijra, naam, ni hijra mtu kama hadithi inavyosema, inama al-a'malu binniyati, na man hajara amhamia Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini zaidi ni kwa dini. Lakini waweza kuhama vile vile hijra kwa sababu ya maisha fulani mazuri, ikiwa hayapingani na dini yako katika mji mwingine ni hijra. Waweza wewe ukaona hii nchi nayokaa mimi sasa naona nikienda nikiishi nchi nyingine mambo ni mazuri zaidi na familia yangu, hakuna makosa. Na ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kudhikiwa kweli kweli, naam, hapo hijra imetimu kabisa. Vipi? Mtu aweza kuwa ana fikra fulani, mtu ni mwanachuoni, mtu ni mutaharik, mtu ni msemaji ambaye anasema haki, ameona sasa hapa mimi nikibaki nitaingia katika dhiki kweli kweli, mimi na familia yangu na kila kitu. Au ni mtu ana fikra fulani na pote lile la fikra ile wote wanafuatwa. Kwa hivyo hakuna makosa, na watu wengi wamehama kutoka katika miji ambayo kadhaa kwenda katika miji mingine ambayo si ya Kiislamu, na wakaanzisha mambo mengi mazuri. Yataka tufahamu kwamba sasa hivi sisi ndio tuna nchi ambazo za Kiislamu, lakini saa nyingine katika nchi za Kiislamu zenyewe unaweza kuwa huna uhuru ikiwa wewe ni mtu wa fikra fulani na mtu ambaye unasimamia dini kisawasawa kuliko nchi nyingine ambayo si za Kiislamu, lakini kuna uhuru kiasi fulani. Kwa hivyo hapo imeelekea kabisa kuhama, na waruhusiwa kuhama, na ni sawa uhame. Na kwa nini usihame ikiwa wewe waweza ukatoa fikra zako kwa njia ya urahisi zaidi na ukaruhusiwa na watu wakastafidi na wewe? Naam.
Naam. Shukran. Ndugu wasikilizaji washiriki, kama kuna swali lolote unaweza kuuliza. Na mtu ikiwa una mchango wa kuchangia katika tukio hili, basi vile vile tunakuruhusu kuweza ku unmute na kuchangia katika mada hii. Wakati tunasubiri maswali na wachangiaji wengine, mimi naona moja katika funzo la kuongeza ni uaminifu wa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ile relationship baina ya kiongozi na wafuasi. Kama kuna jambo ni la kupigiwa mfano sana ni kuona namna gani wafuasi wanapokuwa committed kwa kiongozi wao, wanaweza kufanya mambo makubwa sana kwa pamoja. Tumewaona masahaba mbalimbali wamefanya mambo mbalimbali katika safari hii mpaka ikawa ni tukio la kitarehe ambalo tunalizungumzia leo. Na hiyo ni funzo kubwa sana kwamba kama umma wa Kiislamu unapokuwa na kiongozi wake katika nchi au katika taasisi, kuna umuhimu sana wale ambao wako kwenye muasasati au uko katika msikiti, ni muhimu sana kushirikiana na uongozi na sio kujiweka mbali na viongozi wako, ikawa wao na wewe maamuma ni kama vile umbali wa mbingu na ardhi. Yatakiwa maamuma wawe karibu na uongozi wao iwapo tunataka kufanya jambo la islaha, tunataka kuleta jambo jema katika mujtamaa. Na nalisema hili kwa sababu naona kwenye level tu ya misikiti yetu unakuta kama kuna uongozi na kuna maamuma, na maamuma wanaona hawana jambo la kufanya isipokuwa kuja kuswali, wakimaliza kuswali waondoke. Na hakuna engagement ya kuweza kuyapanga mambo kwa ajili ya mujtamaa. Sasa ni muhimu sana, muhimu sana hijra inatukumbusha kwamba ni lazima kuwe kuna alaka, kuwe kuna mwingiliano mzuri baina ya viongozi na wanaoongozwa kwa ajili ya kufikia malengo makubwa na maslaha makubwa ya Uislamu. Wanapokuwa na farka na gap baina ya uongozi na wanaoongozwa, kwa kweli ni vigumu sana kulifikia jambo la maana katika mtaa au iwe katika kijiji, iwe katika taifa. Kwa hivyo commitment ya viongozi, commitment ya wanaoongozwa ni jambo muhimu sana. Safari ya hijra inatuonyesha juu ya mafungamano ya kiimani, mafungamano ya kufanya mambo kilillahi, kiikhlasi, na ile hali ya kila mtu kujitoa, kutoa mchango wake ili kuweza kufanikisha jambo kubwa. Wewe fikiria masahaba wanatoa ahadi mbele ya Mtume sallam kuwa watamlinda vyovyote itakavyokuwa, watamlinda na kumhifadhi. Leo Waislamu wangapi kwa viongozi wao wanaweza kujitoa, kusacrifice, kusema tuko tayari kumlinda kiongozi wetu, imamu wetu tu katika yale ambayo anayasimamia, anayafanya, au ikitokea misukosuko tu tunawakimbia viongozi wetu, wako huku na sisi tuko huku. Kwa hivyo tunajifunza kwamba viongozi wana dauru kubwa na vile vile wafuasi wana mchango mkubwa katika kuyafanikisha mambo. Kwa hivyo Uislamu utaendeshwa na utaweza kufika na kuleta natija pale ambapo uongozi na wafuasi wanafanya kazi pamoja na wako tayari kila mmoja kutoa mchango wake kikamilifu kwa ajili ya maslaha mapana ya jamii. Hilo nilipenda kulisema kutoka kwa upande wangu. Tuna dakika mbili tu za kuhitimisha. Kama kuna mtu ana swali au ana mchango, basi natoa fursa ya mwisho sasa kuuliza kabla ya kurudi kwa shekhe kuweza kutufanyia hitimisho. Naam, labda nirudi kwako shekhe kwa ajili ya kufanya hitimisho. Nafikiri nirejeshe fursa hii kwako kuhitimisha juu ya mada yetu hii. Karibu sana.
Shukran ya akhi Karim.
Wallahi, kuadhimisha ni kwamba faida ya mtu kusikiza maneno ni kuyafuata yale mazuri katika maneno yale, na haya yote yatakuwa ni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukijua mambo tusiyafanye. Kwa hivyo nikijihusia nafsi yangu mimi mwenyewe msemaji na wale wenye kusikiza, ni kwamba tufanye bidii tuitabikishe dini yetu kwa kiasi cha uwezo wetu. Sote tutakuwa maskul amama Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tumefanya nini katika dunia hii kupeleka mbele Uislamu. Uislamu utarudi kama ulivyokuwa, khilafa itarudi kwa hadithi kadhaa, lakini suali ni kwamba je, utakaporudi sisi tutakuwa tumechangia kitu gani? Utarudi lini? Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe ukatia juhudi yako ya nafsi yako na ya familia yako na marafiki zako na watu fulani unaojua, ukafanya dawa yako. Na dawa si lazima iwe ni msikitini wala dawa kubwa, balighani walau aya, nifikishieni kutoka kwangu hata kama ni aya moja. Kwa hivyo tufanye wajibu wetu. Umesema jambo zuri la masala katika misikiti. Misikiti kuna moja katika shida mbili, wengine hawataki kuingiliwa katika komiti zao, na pengine kuna sababu zaingia akilini, wakiingia watu wataharibu. Lakini katikati ni kwamba watu wafungue baadhi ya misikiti kwa watu fulani na vikwazo, na ili watu wapate kuwa ni wenye kuplay role yao, na role ziko nyingi. Hasa mimi nasema vijana wa sasa wana mambo mengi na wana idea zao waweza kuzitia katika mambo. Tusikae tu tukawa passive, bali tuwe active, yani kuleta mabadiliko. Na inshallah tukifanya mambo hayo Mwenyezi Mungu atatusaidia mambo mengi, na hii masafa ya kutoka tulipo mpaka pale tutakapofika inshallah itakuwa ni mafupi zaidi, kila mmoja katika sisi akiplay role yake. Nafikiri hilo ndio nilikuwa nataka kulisema. Al-akh Alfan.
Asante sana ndugu washiriki kwa maneno hayo ya Sheikh Badamana. Tunafikia mwisho wa mada yetu hii ya mafunzo muhimu kwa Waislamu kutokana na hijra. Niendelee kukuhamasisha kuweza kudurus, kuweza kupitia na kutafiti juu ya jambo hili kubwa kabisa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama tumefanya jambo basi ni tone tu tumechukua katika bahar juu ya mada hii, na kikubwa kuweza kukupatia hamasa ya kurudi katika tarehe, kurudi katika vitabu na kutazama juu ya tukio hili namna lilivyoelezwa na nini ambacho unaweza ukajifunza katika maisha yako kama Muislamu katika kuweza kupeleka mbele Uislamu. Baada ya kusema hayo, niwakumbushe kwamba Sheikh anazo YouTube channel yenye mawaidha mengi sana kuhusiana na tafsiri ya Qur'an, na channel hiyo ni Profesa, inaitwa Prof Badamana Tafsiri ya Qur'an. Tunakunasih kuitembelea YouTube hii na ikawa unaisikiza ikiwa uko safarini, ikiwa unakwenda kazini, ikiwa uko kwenye daladala au kwenye matatus, ukaweza kupata tafsiri ya kina na ufafanuzi wa kina juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa muhimu kwetu kuwa sasa pamoja na kuweko tafsiri zilizoandikwa za Kiswahili, lakini pia unaweza sasa ukaisikiza tafsiri ya Qur'an zilizofasiriwa na mashekhe zetu ambazo zinaweza kupatikana kwenye YouTube. Lakini vile vile usiwasahau vijana wako, watoto wako, kuwapatia hamasa na kuwatengea muda kuweza kusikiza tafsiri katika nyumba siku kama hizi Jumapili. Waweke chini vijana, wape sali moja wasikize tafsiri ambazo zipo katika channel hii ya Profesa, na utaweza kuwafanyia mtihani mdogo kupima wamepata nini kutoka katika tafsiri ambayo itakuwa wameisikiliza. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama Waislamu katika kuifahamu dini yetu na kutoa mchango wetu katika kuifahamu na kuipeleka mbele. Mpaka hapa hatuna la ziada, bali kushukuru Prof kwa muda wako wa thamani. Mwenyezi Mungu akupe afya na akufanyie taufiki katika kila shughuli na harakati ambazo unazifanya. Lakini vile vile ni washukuru nyote ambao Mmeshiriki tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Sina la ziada, bali ni ndugu yenu Khalfan Abdallah, niwatakie siku njema. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sasa nitafunga au nitahitimisha mtandao huu. Asanteni sana. Shukran Prof.
Shukran ya akhi karim.